Ikipangiwa viwango vidogo vya ukusanyaji wa mapato na imekuwa haifikii malengo kikamilifu na huku ikiacha kodi nyingi bila kukusanywa. Baadhi ya changamoto ambazo TRA inazipata katika ukusanyaji wa mapato ni hizi zifuatazo. Moja ni ucheleweshaji wa maamuzi katika mahakama za rufani za kodi. Katika mwaka husika watu waliokata rufaa kwenda kwenye mamlaka za rufani za kodi kwa nchi yetu zimekuwa zikiongezeka kila mwaka. Kwa mfano mwaka 2020 2021 watu walio mpaka mwaka wa fedha unaisha trilioni 5.19 maamuzi yalikuwa hayajatolewa mahakamani. 2021 2021 2021 2022 kulikuwa ni trilioni 4.85 zilikuwa hazikukusanywa mpaka mwaka wa fedha unaisha. Mwaka 2022 mwaka 2023 ikafikia trilioni 10.5 fedha hazikukusanywa. Sasa na hakuna maelezo ya kutosha yaliyotolewa na Wizara ya Fedha kwa nini mashauri haya yachukue muda mrefu kiasi hicho. Inaumiza kichwa sana kwa taifa kama Tanzania lenye matatizo rukuki yanayohitaji fedha kuacha kiwango kikubwa cha kodi kikibishaniwa katika mamlaka ya rufani na kodi kwa muda mrefu. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ikatanzue vikwazo vinavyochelewesha kuamuliwa kwa mashauri ya kikodi katika mahakama za rufani za kodi na kushinikiza ukusanyaji wa kodi husika, ambapo naamini tutashinda katika kesi hizo, tutashinda sio chini ya asilimia 50, na hivyo kuiwezesha nchi yetu kukusanya zaidi ya trilioni 5.25. Swala la tatu linalotukwamisha, linalotupotezea mapato mengi ni usimamizi wa malimbikizo ya kodi, usimamizi na malimbikizo ya madeni ya kodi yasiyo na kesi mahakamani. Tumefika mahala mpaka hata kesi ambazo hatuna kesi mahakamani, lakini fedha hazikusanywi. Umeshafanywa assessment, mtu ameshafanywa assessment, kila kitu kiko sawa sawa, anachotakiwa ni kulipa tu kodi. Sasa kwa mwaka 2020 na 2020 2021 TRA walishindwa kukusanya mapato ya jumla ya shilingi trilioni 7.54, mapato ambayo yalishafanywa assessment, hayana changamoto yoyote, lakini hayakuweza kukusanya. Pamoja na kwamba taarifa zinazoripoti za mwaka 2021 2023 na mwaka 2022 2022 23 hazikuripoti juu ya jambo hili, lakini kwa kuwa madeni haya hayajatolewa taarifa ya kulipwa hadi sasa, naamini kuwa yamezidi kuongezeka na kuikosesha serikali mapato kwa kiwango kikubwa. Kitendo cha TRA kushindwa kukusanya mapato ya serikali pasipo kuwepo na kesi mahakamani kunaleta mashaka makubwa juu ya uadilifu wa watumishi wa TRA na kwamba michezo ya aina hii imekuwa ikipoteza mapato mengi ya serikali. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufuatilia sababu za msingi zinazowafanya maafisa wa TRA kushindwa kukusanya mapato baada ya kufanyiwa ukadiriaji wa kodi na bila kuwepo kesi mahakamani, na kushinikiza kuchukuliwa kwa hatua za kukusanya walau trilioni 5.655 sawa na asilimia 75 ya kodi inayodaiwa. Tatu, kufuta malimbikizo ya kodi. Mwaka 2019 2020 serikali iliripoti kuwepo kwa malimbikizo ya kodi ya jumla ya shilingi trilioni 360 kutoka kwenye makampuni ya madini yanayotokana na usafirishaji wa mchanga, yani makinikia, nje ya nchi, ambapo madai hayo kodi yalikuwa yakibishaniwa katika mamlaka za rufani, yani TRAB, TRAT pamoja na KET, yenye thamani baada ya kubishaniwa katika mwaka 2020 2021, mwaka 2020 20 na mwaka 2020 21 mashauri ya malimbikizo ya kodi za makinikia yaliamuliwa katika mahakama za rufani za kodi, yani TRAB, TRAT na KET, yenye thamani ya shilingi trilioni 5.595 na mahakama kuagiza kufanyika mazungumzo, yani negotiations, kati ya serikali na walipa kodi, yani makampuni ya madini ambayo ni North Mara Gold Mine, Pagea Minerals Limited, Bulyanhulu Gold Mine, ABG Exploration na kuweka utaratibu wa namna ya kulipa. Pia kiasi cha shilingi trilioni 343.5 iliondolewa katika mahakama ya rufani za kikodi na kurudishwa kusikilizwa na TRA. 2021 serikali ilieleza kuwa madai hayo yalifutwa kutokana na makubaliano yaliyofanyika baina ya serikali na makampuni ya madini. Hii ni kinyume cha sheria kwa kuwa waziri wa fedha na TRA hawana mamlaka ya kisheria kufuta madeni ya nchi bila ridhaa ya bunge.
Nashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kushinikiza madai ya malimbikizo ya kodi kwa makampuni ya madini makinikia kiasi ya shilingi trilioni 5.595 na kwamba hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa kufuatilia na kukusanya fedha hizo. Maelezo yaliyotolewa na Waziri wa Fedha kuwa madai haya yalifutwa na sherehe kufanyika Ikulu hayana msingi wa kisheria. Utaratibu wa kuagiza mizigo nchini kwa kuchangia makasha, yani cargo consolidation and deconsolidation. Hiyo ni changamoto namba 4 ya TRA. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupitia Kamishna Mkuu wa TRA Yusuf Mwenda mnamo tarehe 16 Julai 2024 ilikiri kuwa wafanyabiashara wa mizigo ya kuchangia makasha walikuwa wakisafirisha mizigo huku nyaraka zote zikiwa zimeandikwa kwa jina na tini ya consolidator. Nyaraka hizo ni pamoja na bill of lading, commercial invoice, packing lists, TPA documents, payment slips na kwamba consolidator alipewa mamlaka ya kudai kodi ya ongezeko la thamani kwenye manunuzi, yani VAT input tax, anapowasilisha madai ya VAT refund na za kila mwezi badala ya mwenye mzigo. Utaratibu huu unaenda kinyume na sheria ya kodi na sheria za forodha zinazotaka mizigo na nyaraka zote za wafanyabiashara kusomeka kwa majina na tini namba zao. Kanuni ya the Tanzania Shipping Agency, yani Cargo Consolidator and Deconsolidator Regulation GN 377 of 20 GN number 337 of 2018, hususan kifungu cha 4(1) B, C na M inasisitiza utaratibu wa kila mfanyabiashara kuwa nyaraka zote za forodha zenye majina na tini yake, ambapo pia kanuni hiyo imekataza consolidator na deconsolidator kugomboa au kulipia kodi mizigo ya watu wengine inapoingia nchini kwa kutumia jina la consolidator au watu wengine inayoingia kwa mizigo inapoingia nchini. Ni kifungu cha 4(1) B, C na M inasisitiza utaratibu wa kila mfanyabiashara kuwa nyaraka zote za forodha zenye majina na tini yake, ambapo pia kanuni hiyo imekataza consolidator na deconsolidator kugomboa au kulipia kodi mizigo ya watu wengine inapoingia nchini kwa kutumia jina la consolidator au watu wengine inayoingia kwa mizigo inapoingia nchini kwa kutumia jina la consolidator au deconsolidator badala ya jina la mwenye mzigo. Athari ya utaratibu huu ambao umeanzishwa kinyume cha sheria ni kama ifuatavyo. Moja, utaratibu huu umewezesha utakatishaji wa fedha haramu na kutoza mapato mengi sana na kupoteza mapato mengi sana ya serikali. Kitendo cha kuruhusu consolidator kudai VAT input tax wakati sio yeye anayekwenda kuuza bidhaa na sio yeye aliyenunua mizigo kutoka nje ya nchi ni utakatishaji wa wazi wa fedha haramu na kuibia mapato ya serikali. Lakini namba mbili yake, wafanyabiashara kukosa nyaraka za manunuzi ya kiforodha na hivyo kukosa haki ya kudai fidia ya kodi inayolipwa forodhani na kumsababishia mfanyabiashara kulipa kodi kubwa kupelekea kufilisika. TRA inawanyang'anya wafanyabiashara wadogo wanaochangia TRA inawanyang'anya wafanyabiashara wadogo wanaochangia makasha na kumpa consolidator fidia ya kodi ambaye haimuhusu na kwamba na haimuhusu na kwenda kumdai kodi hiyo mfanyabiashara mdogo ambaye alishanyang'anywa haki ya kudai fidia ya vati pale forodhani. Tatu, wafanyabiashara kuacha kutoa risiti za EFD na hivyo kukwepa kodi na kuikosesha serikali mapato. Nne, wafanyabiashara kupata usumbufu mkubwa wakati wa usuluhishi wa hesabu na walipopata ajali kama moto, ambapo mamlaka zingine za serikali kama Tanzania Insurance Regulatory Authority TRA kushindwa kuthibitisha hasara zilizopatikana kutokana na ukosefu wa nyaraka na kupelekea hasara kubwa kwa wafanyabiashara na serikali kupoteza mapato. Lakini nne, kuvuruga mfumo mzima wa ulipaji kodi nchini na kupelekea usumbufu mkubwa, mifano maandamano kwa wafanyabiashara, hali iliyopelekea kufilisika wafanyabiashara wa nchi jirani kuacha kutumia masoko yetu, kudorora kwa biashara katika soko la kimataifa ya Kariakoo na kusababisha serikali kupoteza mapato mengi. Lakini sita, utaratibu huu unahatarisha mahusiano mema ya kibiashara na nchi za Afrika ya Mashariki na nchi zingine jirani.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa kibali kwa makampuni ya Oppo Agency Company Limited, Toshi Logistic Limited na kadhalika kwa ajili ya kusafirisha mizigo ya waagizaji wa mizigo kutoka nje ya nchi kupitia utaratibu wa kuchangia makasha, yani imported loose cargo owned by different consignee and consolidated in a single source container, ijulikanayo kama cargo consolidator and deconsolidator, kwa utaratibu wa nyaraka kama ambavyo nimekwisha kueleza hapo. Wafanyabiashara hawa wamekuwa hawawezi kupata TANSAT ya jina la tini namba yao inayoonyesha kodi waliolipa. Lakini wafanyabiashara hawataweza kudai fidia ya kodi ya manunuzi ya forodha VAT input tax kwa ajili ya kupunguza kutoka kwenye kodi ya mauzo, yani VAT input. Tatu, TRA ilifahamu kuwa utaratibu huu ni kikwazo kikubwa cha kutoa risiti ya EFD na kukwamisha ukusanyaji wa mapato. Utaratibu huu ulilalamikiwa na wafanyabiashara kwa muda mrefu bila suluhisho, licha ya TRA kufahamu fika kuwa utaratibu huu ulikuwa unapoteza mapato mengi nchini. Wafanyabiashara kama nilivyosema kwamba walifilisika na masoko yetu mengine makubwa kama ya Kariakoo kufilisika na changamoto zingine mbalimbali. Sasa inasema utaratibu wa kushughulikia uagizaji wa mizigo nchini kwa utaratibu wa kuchangia makasha, cargo consolidator and deconsolidator. Eneo hili limekuwa likipoteza mapato mengi mengi, na ndiyo maana baada ya utaratibu huu kuondolewa Julai 2024, mapato ya kodi yaliripotiwa kuongezeka, na hii pia ilithibitishwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwenye hotuba yake ya tarehe 4 Oktoba 2024 wakati wa kuzindua Tume ya Rais ya kupitia mfumo wa kodi Ikulu Dar es Salaam. Pamoja na TRA kutangaza kurekebisha utaratibu huu tangu tarehe 3 Julai 2024 kuwa nyaraka za manunuzi ziandikwe kwa majina na tini za wafanyabiashara ili wakiwa wanauza waweze kuwa na stakabadhi za madai na ili wasilipe kodi kubwa. Lakini haiondoi hofu kuwa utaratibu huu ulianzishwa kufanikisha maslahi binafsi na kukwepa kodi na kupelekea nchi yetu kupoteza mapato mengi. Kama nilivyosema kwamba hawa wasafirishaji wa makasha ya kuchangia utaratibu ulibadilishwa, wanaposafirisha mizigo yao kutoka nje, kuanzia huku akianza kusafirisha, jina linaloonekana ni la msafirishaji, na hata kwenye kugomboa mizigo linaonekana jina ni la msafirishaji, na anayeenda kulipa kodi ni msafirishaji. Huyu mwananchi ambaye yeye amenunua bidhaa zake hapati dokumenti yoyote ya jina lake pale forodhani. Kwa hiyo inapelekea sasa mwisho wa siku unapoenda kuuza bidhaa, si wewe unayeenda kudai zile input, ile tax input tax, si wewe uliye na nyaraka hizo. Kwa hiyo ukienda kuuza mauzo yako, maanake utakuwa na ile tu tax output tax, lakini hautakuwa